Jina naitwa Waziri Mshefa aka Supreme Leader.
Kabisa.
Naingia kwa masuala ya Gachagua. Ule na anakuwaga tu ni mwenda wazimu, ni mama mdako, ni mbaba, ni mdako in short.
Ni ukweli.
Hawezi kuwa tu kila siku unatuambia uko na breaking news, unaongea 24/7 kutoka Monday mpaka Monday. Kwani huwezi funga mdomo eh? We ni bakuli eh?
Uliza yeye.
Tulia bana mamu, tulia mamu, mamu tulia. Si ati kila siku unatuambia breaking news na ni ujinga unatuambia, hakuna kitu ya maana unatuambiaga.
Kabisa.
Ati pesa imeibiwa, sijui bwana rais anataka kufanya nini. Wacha bwana rais afanye hivyo. Ndo unatuambia ati jana tu vile umereceive huyu MP wa Kamukunji anaitwa Yusuf Hassan.
Yusuf Hassan.
Kwanza wewe Yusuf Hassan umezeeka, 2027 tunakurudisha kwenyu Isiolo, sijui ni Mandera.
Hana meno.
Hakuna kitu umefanyia huko Kamukunji. Eastleigh ni chafu, Eastleigh nanuka.
Kama sio Sakaja.
Na nini alikuwa na Sakaja aliandika Mosiria anafanya kazi pale Eastleigh, ukampiga vita mpaka akatolewa na Sakaja akaekwa kwa doketi ingine. Ndio unakuja unasema hapo, tumesema Kamukunji tunaleta kijana wetu ambaye anaitwa Simon Mbugua. Simon Mbugua, chukua hiyo kiti haraka asubuhi. Mambo ya huyu sijui Yusuf Hassan arudi huko kwao. Tumemchagua hapa hapo Kamukunji atufanyie kazi, hakuna kitu alifanya.
North Eastern.
Alikuwa 2022 Jubilee, akatoroka Jubilee akakimbia UDA. Sasa anajua ground imtaki, anakimbilia TDCP. Gachagua, na hii kitu acha nikwambie, wewe ni wa kukami Nairobi, hautatuambia ati Nairobi MP ni 12, utakuwa na MP 12 huku.
Nani atakupatia?
My friend, hii ni Nairobi. Nairobi si tunaongea lugha moja, lugha ambayo si yote tunaelewana, sio lugha yako ya Mount Kenya Kikuyu.
Kabisa.
Nairobi ni ya kila mtu.
Atakuwa na afya.
Nairobi mimi sijui wewe ni Mkikuyu ama wewe ni nani ama wewe ni Mjaluo ama ni Mluya.
Eh.
As long as tunasaidiana, unanisaidia mimi nakusaidia. Hiyo ndo lugha yetu ya Nairobi.
Kabisa.
Nairobi hatuwezi chagua mabongolala ati juu ni kabila yangu.
Kabisa.
Sasa hii Nairobi tunataka kuiweka wazi mambo na Sakaja.
Chapa kazi.
Sakaja amejaribu upande ya chakula, amesaidia watoto. Sasa hii sioni watoto wakilalamika, wakihangaika. Watoto wameshiba. Unakuja na mtoto amevaa saa kwa mkono, ukimuuliza anakwambia ameshiba, anakula vizuri Monday to Friday, ni balanced diet.
Kabisa. Kabisa.
Si ati anakula ndengu ndengu, ni kubalance mpaka nyama, chapati.
Mpaka nyama, mpaka mtakai. Mpaka mtakai.
Mambo na Nairobi town amejaribu, kabro zinajengwa light. Ni shida ndogo ndogo. Maji, nasikia mtu analia maji Nairobi.
Sijui anashika wapi?
Mi sijui anakaa upande gani.
Hey,
Kama hapa penye anakaa Kayole Central hapa, maji iko 24/7.
kabisa. Maji bado.
Kama hakuna maji huko ni yeye alipi, ni yeye alipi maji.
Huyo alipi maji.
Anatuambia sijui ati anatuambia siasa ya Gakuya. Nataka kumuuliza Gakuya kama security imemshinda hapa hapa kwake hapa Dandora hapa hapa Dandora, ndiye atawezana na security ya Nairobi?
Kibera. Hapa Dandora. Hey.
Acha kutupima mzee, wacha kutupima wewe mwanabunge.
Bwana wewe marumu ya kinyasa, wacha kutapima.
Nikiingia hii maswala ati wanasema rais anadandia project za watu. Rais dandia as long as hizi project bora unazimaliza.
Bora unamaliza. Hey.
Sisi wa Kenya hatuna shida, maliza hizo project. Make sure Mau Rironi Summit umeimaliza na umake sure hii Malaba Railway SGR umeimaliza.
Kabisa.
Sisi hatuna shida.
Kabisa. Eh.
Sisi tumesema 2027 ni Ruto two term, ndio tunaona kazi anafanya.
Ni Ruto.
Na hii tabia Sifuna, wewe ni kijana yetu.
Ai.
Sisi kama Waluhya hatukuangi na madharau na matusi ya kutukana viongozi.
Ehe.
Na hii madharau na tusi rais shenzi. Tafadhali bwana Sifuna, tafadhali Kisifuna, mimi nakuomba kama kijana wetu, achana na hiyo matusi.
Na hii pesa ya Uhuru. Kuna kiburi.
Haya maswala Mr. Speaker, nikimalizia maswala ya goons. Hii mambo ya goons inaletwa na viongozi.
Yawa.
Juu wakienda mkutano, unasikia kiongozi anasema tutaenda pale na tutakonka. Hiyo ni nini anamaanisha?
Tayari amesha goon aje.
Ashatangaza, ashatangaza vita, anakuja na magunsi wake wapambane na magunsi wale.
Eh. Eh.
Tafadhali serikali, tuko na shida na insecurity pale Isiolo, Meru. Wale wana Isiolo wanaborana wanapigwa sana. Tumeona magunsi wako free.
Tafadhali wapeleke pale wapigane na ama bandits pale Baringo, ama magunzi wenye wana kazi wapeleke pale wapigane na bandits, wako na nguvu. Kama unajua wewe ni goon, kazi iko pale serikali, iko pale Baringo, Mandera. Goons waende wapigane na Al-Shabaab. Hatutaki goons wapigane na sisi raia. Sisi raia hatuna hiyo nguvu. Sisi tuko na nguvu ya kulinda familia yetu Na kupigia Ruto kura.
Na kupigia Ruto kura.
Asante Mr. Speaker.